Yes, bwana Zuchu mwanadada kabisa kutokea record label ya Wasafi WCB, queen wa nguvu kabisa. Sasa bwana Zuchu tayari ameachia track list ya albamu yake mpya. Tunafahamu kwamba Zuchu albamu yake tayari title yake ishatoka na jina la albamu hiyo inaitwa Peace and Money. Sasa Zuchu tayari alishachia cover na this time around tunavyoongea tayari queen kabisa kutokea lebo ya WCB Zuchu ameshachia track list. Unatakiwa ufahamu kwamba hii albamu ina jumla ya ngoma 13. Ehe, hii albamu ya Zuchu ina ngoma ni track list 13, nyimbo 13 ambazo zinapatikana hapo. Sasa tunataka tuangalie Zuchu kama Zuchu yeye. Tunajua kwamba ni muda mrefu sana hajatoa album. Na sasa hivi bwana ameenda kuvunja ule ukimya, amekuja na albamu yake mpya hii ambayo inaenda kwa jina la Peace and Money, ambayo sasa inatarajiwa kutoka tarehe 20 Disemba 2024, na maanisha kwamba mwaka huu hapa yeye Zuchu anaenda kuachia albamu yake hiyo ambayo inaitwa Peace and Money. Sasa nipo na Amili. Amili, Zuchu alikuwa kimya kwa kipindi kirefu sana, alikuwa anaachia ngoma tu za kawaida ambazo na ngoma zote of course zimefanya vizuri kwenye soko la muziki hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya bara la Afrika.
Yes.
Vipi kuhusiana na albamu ambayo Zuchu anaenda kuitoa tarehe 20 Disemba mwaka huu wa 2024? Je, amechelewa au amewahi? Yupo nje ya wakati au yupo ndani kabisa, muda unaruhusu kabisa yeye kutoa album?
Yes, by the way niseme tu kwamba Zuchu ni msanii mkubwa, msanii mzuri sana, na ukiangalia kati ya wasanii ambao wageni katika uwanja huu wa kutoa album, basi tunamzungumzia Zuhura Asmani maarufu anamuita Zuchu.
Yeah. Yeah.
Alishawahi kutoa EP, lakini kikubwa ambacho nahisi Diamondplatnumz kwa muda huu kamwambia kwamba hawezi kuachia albamu yake ya kwanza kabisa Peace and Money.
Yeah.
Ni bonge moja la album, ndani yake kuna ngoma nyingi za mapiano.
Yeah.
Tunaona kwamba this time around Zuchu amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana base zaidi katika hizi mapiano na Afrobeat, Afropop.
For sure.
Na kikubwa ambacho watu watashangaa zaidi kutoka kwa Zuchu ni kwamba Zuchu sasa hivi kawa msanii mkubwa ambaye ana maono, anaona mbali, na Diamondplatnumz anamwandaa Zuchu kuja kuwa msanii mkubwa na especially kuja kuandaa ile, I mean, uwezo wake wa kuja kuwa na record label yake, kuwa na management yake, kwa sababu ni msanii ambaye kakomaa na tuna expect kwamba ngoma zake kali back to back.
Yeah. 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 Yeah.
Ukisikiliza albamu yake hii ya Peace, I mean, Peace and Money, ni albamu ambayo yeye mwenyewe anasema kwamba itakuja kufanya wondering, kumpeleka mbali zaidi Afrika.
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa.
Na pia amezungumza kwamba Diamondplatnumz atakuwa kahusika katika namna moja ama nyingine na kwa nafasi kubwa zaidi katika albamu yake hii ambayo anakuja kuilaunch tarehe 20 ya mwezi Disemba mwaka huu 2024.
Kabisa, yeah. Yeah. Of course, na kwenye albamu ya Peace and Money bwana, taarifa ambazo tumezipata according na tracklist ambayo tayari imeshakuwa aware, amesha release bwana. Katika albamu hii Zuchu anaonekana kupania. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu Zuchu amewashirikisha mastaa mbalimbali kutoka hapa barani Afrika. Na tukianzia hapa East Africa, Kenya pale kagusa, lakini pale Nigeria kwenye mziki nako kagusa. Ni Yemi na lista wa wasanii hao bwana ni kama vile Yemi Alade yupo kwenye albamu hiyo ya Zuchu, lakini yupo Majedi yupo pale kwenye albamu hiyo, lakini Diamondplatnumz yupo kwenye albamu hiyo, lakini pia D-Voice na kadhalika. Kuna mastaa wengi sana ambao wanapatikana kwenye albamu hii ya Zuchu.
Yes.
Inaonekana kabisa kwamba Zuchu amepania. Vipi ziko collabo ambazo ameenda kuzimake na zipo kwenye albamu hii ya Peace and Money zitaisogeza hii albamu kufika mbele?
Yes, niseme tu kwamba Zuchu ni msanii ambaye kama nilivyokuambia kwamba kwa albamu yake hii amekamia, ukiwa na wakina B na wakina Yemi Alade, wakina D-Voice, Diamondplatnumz, Simba na baadhi ya mastaa wakubwa Afrika wapo, wameweza kupata opportunity albamu hii ya Official Zuchu, na kama nilivyosema kwamba ni albamu ambayo Zuchu anakuja kwenda mbali kimataifa.
Yeah. Yeah. For sure. Yeah. Yeah.
Maana kwamba mara ya kwanza amekuwa ni msanii ambaye ana bang zaidi, bang track ambazo anaziachia zinakuwa zina round hapo East Africa, na East Africa kashaonyesha ule ufalme wake. But this time around ni kwamba ana expect Zuchu atakwenda kimataifa zaidi, yani Nigeria na sehemu tofauti tofauti.
For sure, for sure. Yeah.
Kwa hiyo ni albamu ambayo inakuja kumpeleka mbali zaidi mlembo Zuchu.
Kabisa. Of course, you let know mimi naitwa Mswati. Sasa la pili, yes, cha kumalizia anamaanisha hapa Zuchu bwana anaonekana yupo na more confidence.
Ana confidence ya nguvu sana kuelekea kulaunch hii albamu yake ya Peace and Money.
Yes.
Zuchu bwana amesemaje kwamba hii kazi ni nzuri sana na anawahimiza mashabiki zake kufanya pre-order ya albamu hiyo inayosubiriwa kwa hamu zaidi. Inaonekana kabisa Zuchu yuko na confidence zaidi kwa kile ambacho amekifanya mule ndani baada ya kuwasihi mashabiki zake kuweka pre-order, yani wafanye manunuzi mapema kabla ya albamu hiyo kuisha. Imekaje?
Yes, by the way niseme tu kwamba Zuchu ni msanii mkubwa na mashabiki zake wajiandae kuweza kupata ule mziki mzuri.
Of course. Ufalme ni mwingi jioni ya leo. Sisi ni Fim Online, mimi naitwa Jim Swati, ulikuwa na Milito Amili. Yes, tulikuwa tunapiga story mbili tatu, lakini pia usahau kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii, lakini pale YouTube channel yetu ni muhimu sana kusubscribe. Yes, pale kwenye ile notification na red bell wa kwanza kabisa namaanisha subscriber, upate zile taarifa zote muhimu ambazo sisi Fim Online tunazidi kukupatia. Mimi naitwa Jim Swati, ulikuwa na Militao. Until next time, bye bye.